Wafanyikazi wa hospitali ya kina mama ya Pumwani wanasema ama wanafanya maandamano kulalamikia kutolipwa mishahara yao. Mwanahabari wetu Elphas Lagat yuko katika hospitali hiyo na kwa sasa tunaungana naye. Pengine Lagat, tueleze tetesi za wafanyikazi hao ni zipi, ni kipi ambacho kimefanya wao kuingia katika maandamano? Maanake tunajua sio jambo la kulala tu na kuamka kusema wanafanya maandamano. Wana malalamishi gani mpaka wakaamua kususia kazi na kufanya maandamano hii leo?
Mwanahamisi, malalamishi ya wafanyikazi hao ni kwamba kwa kipindi cha miezi 3, mwezi wa nne sasa, ni kwamba hawajapokea mishahara yao. Kumbuka kwamba wafanyikazi hao ni wakandarasi ambao bila shaka ni wameweza kuwa na mazungumzo na bila shaka uongozi wa hospitali ya Pumwani ambao wanasema kwamba kufikia sasa hawajaweza kuafikiana kuhusiana na mishahara yao. Nimetoka tu kuzungumza na Geoffrey Mosiria ambaye bila shaka ni afisa mwenye wadhifa katika hospitali akinieleza kwamba kuna harakati ya kuhakikisha kwamba wafanyikazi hao wanalipwa wiki hii, ila wafanyikazi hao wanasema kwamba hiyo ni tetezi tu, kwamba semi hizo ama usemi huo umekuwa kwa muda mrefu na sasa kwa muda wa miezi 3 kielekea nne hawajalipwa. Hebu tumsikize Bwana Peter na mwenzake ambaye Scholastica, lakini tuanze na wewe Peter. Mumeweza kuwa na mazungumzo na uongozi wa hospitali ya Pumwani, wanawaeleza nini haswa kuhusiana na mishahara yenu?
Tumejaribu kuongea nao kwa mikutano, tumeandaa mikutano kama tano na wao wamekuwa wakituambia wanajaribu kusukuma pesa zetu ndio zitoke. Initially tukijoin hospitali ilikuwa ndio walifaa kutulipa, but there after kuona nurses wamekuwa wengi sana, wakasema wameelemewa na mzigo wetu ya kutulipa, wakatusukuma kwa serikali kuu ya county ndio waweze kutulipa mishahara kwa sababu imekuwa juu sana. Tumejaribu kuhold some meetings with them, like four meetings, wanatuambia next week, next week, next week and kwa sasa ni miezi 4 imepita na hawajaweza kutulipa mishahara yetu. Kwa hivyo leo tumeonelea ya kwamba tuende huko City Hall. Kuna barua tumekuwa tukireceive from Chief Health Officer. Tunaenda kwake atuambie ya kwamba kama hizo barua ni za ukweli, ni yeye amekuwa akiandika ama ni zile tu zimekuwa zikiandikiwa tu kwa hospitali, wanatupatia tu ndio tuendelee na kazi.
Tuna taarifa kwamba hela ambazo mnafaa kulipwa zinatokana na zile pesa za NHIF, ila kwamba unanieleza kwamba umekuwa na mazungumzo na uongozi wa hospitali, ni nani haswa amelegeza kazi, ila ni NHIF ama ni upande wa uongozi wa hospitali?
Walitulipa vizuri miezi 4 ya kwanza vile tuliingia, lakini kufika mwezi wa 11 ikakuwa NHIF imekuwa na shinda kureimburse hiyo pesa na imekuwa ikidelay kulipa, therefore pesa zetu zika accumulate zaidi, ikakuwa sasa imekuwa zaidi ya zenye NHIF inalipanga hospitali. Ndio maana wakarudisha kwa county kwa sababu imekuwa mingi, hawawezi kutulipa, yeah.
Shukran sana Peter Mwangi. Scholastica Nyakangi, tafadhali nieleze kwa kipindi cha miezi 3 umetatizika vipi baada ya kukosa kupokea mshahara wako?
Kwa kipindi cha miezi 4 sasa hadi kufikia saizi, nyumba zimefungwa na landlord. Fare ya kufika hapa imekuwa tabu, imebidi tunatembea kila siku kwa mguu. Watoto ninao wawili wamefukuzwa shuleni, siwezi lipa fees kila mahali, hata mchango nyumbani, frustrations zimeingia, majukumu ni mingi. Actually tuko frustrated na punda imechoka. Hey.
Na sasa Scholastica, mnaelekea wapi?
Saizi tunataka kwenda City Hall. Tumekuwa tukipewa ahadi mingi, tumekuwa tukiona memos mingi, tuende kujua kwa hakika kwamba hizo memos ni za ukweli na kwa nini wanatufanya hivi. We are the nurses, we are the hospital. Mbona tuhangaike hivi? Kama ni, tulisoma ili tukuje kupata maisha mazuri, kwa nini shida ziingie? He.
Asante sana Scholastica. Mwanahamisi, ni idadi yao ni kwamba ni 70 wahudumu wa afya 70 ambao walikuwa wanafanya kazi katika hospitali hii ya Pumwani ambao wanashughulikia kina mama. Wananieleza tu kwamba kwa siku ambayo idadi ya kina mama wanaoshughulikiwa inaweza fika zaidi ya kina mama 50 ambao wanahudumiwa katika hospitali ya Pumwani, na hivi sasa ni kwamba wanaelekea City Hall ambapo wanatafuta kuweza kuongea na viongozi na maafisa wa City Hall ambao wataeleza ni lini hasa watapata mishahara yao. Geoffrey Mosiria alinieleza kwa njia ya simu kwamba watapata mishahara yao kwa kipindi cha wiki hii, ila sasa wanasema kwamba Ni usemi tu ambao wamezoea kwa kipindi cha miezi 3 inaelekea mwezi wa 4, na bila shaka ukiona kwamba idadi ya watu 70 wanagoma, bila shaka inaathiri huduma ambayo inatolewa hapa katika hospitali ya Pumwani. Mwanahamisi.
Naam, asante sana Lagat. Ni mwanahabari wetu huyo Elphas Lagat akitueleza hali halisi katika hospitali ya kujifungulia kina mama ya